Amos Wako amesema kwamba kuwepo kwa vyuo vya kiufundi kwa kila eneo bunge katika kaunti ya Busia kutapiga jeki sekta ya elimu kwa kuwapa ujuzi vijana kwa kujipatia ajira kuliko kutegemea ajira za serikali. Kulingana na Wako, vijana wengi hupuuza mafunzo ya vyuo vikuu, vyuo vya ufundi licha ya kuwa na manufaa kwa uchumi wa taifa na kuanza kuilaumu serikali kwa ukosefu wa ajira.
Ita focus kabisa kabisa kuinua hali ya agriculture katika area hii, sehemu hii yote, hapana tu hapa Matayos, Busia County, hata Western Province, kwa sababu hata kutengeneza maziwa ambayo mnanuanga hii kwa packet inaweza kufanyika hapa. So nataka watu wa area hii wachukue hii kama project yao, particularly wakulima.
Tumeletea watu wa region Matayos, watu wa Busia, watu wa Western, watu wa Kenya. Chuo hichi ni muhimu. Imechukua muda, ingekuwa hapa mbeleni, lakini tulichelewa kidogo kulingana na mikakati zingine, lakini tumefika na leo board imewekwa in place na tutatimiza kuanza make sure masomo inaendelea hapa na development inaendelea hapa. Hii si chuo kama ile ya kawaida, ati ni chuo. Hii ni chuo ambayo ita involve the community.
Waliojitahidi na kujitolea kueneza amani katika kaunti ya Garissa wametambuliwa, huku wito ukitolewa kwa serikali, mashirika ya kidini pamoja na yale yasiyo ya serikali kuendeleza juhudi zaidi ili kukabiliana na ugaidi pamoja na elimu ya itikadi kali. Mamia ya watu wamepoteza maisha yao katika eneo